Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu nimejitambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari.
Kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center, chumba nambari 16.
Waliingia kwenye wilaya ya Rungwe wakitokea Dar es Salaam, wakaenda kwenye makazi ya Robert Cruz ambaye ni mwekezaji yuko kwenye eneo ambalo lina mgogoro kati ya Rungwe Avocado na yeye Robert. Na walichokifanya ni kwamba waliingia bila kutoa taarifa popote pale ndani ya mkoa wa Mbeya na bila kupita popote pale ndani ya wilaya ya Rungwe. Wakaenda kuvamia makazi yale kwa lengo la kutaka kumwondoa Robert Cruz katika makazi yake. Na tulipopata taarifa kupitia jeshi la polisi, tulikwenda pale, jeshi la polisi walikwenda pale wakamata wale wote waliokwenda pale kwa ajili ya kupata sasa maelezo kwamba nini kimetokea. Kiutaratibu wao walieleza polisi kwamba wana kibali cha mahakama kwenda kumwondoa Robert. Lakini sisi tunavyofahamu kisheria, hukumu inapokuwa imetoka huwa kuna muda wa matazamio, muda wa siku 14, lakini wakati hizo siku za matazamio zinatolewa huwa anaambiwa yule anayetakiwa kutoka ili ajiandae kutoka, na asipotoka huwa kuna siku nyingine 7 ambazo ni za kumwandaa sasa kuja kuchukua sheria kwa nguvu. Lakini katika tukio hili, na wanapokuwa wanafanya hivyo, ni lazima washirikishe jeshi la polisi katika eneo ambako wanakwenda kufanya tukio hilo. Na kazi ya jeshi la polisi ni kuangalia usalama wa pande zote mbili, kwa sababu unapokwenda kumwondoa mtu kwenye makazi yake sio jambo rahisi, sio jambo la furaha, ni swala ambalo linahitaji mapambano. Sasa kwa mfano wenzetu hawa ambao wamekuja kufanya hicho, kutekeleza hiyo amri ya mahakama, wanaosema kwamba ni amri ya mahakama, wangekuta yule bwana amejiandaa na silaha, si kungekuwa na mauaji pale. Lakini kitu kingine ambacho kibaya walikifanya ni kwamba wao hawakutumia jeshi la polisi, lakini walichukua mabouncer kutoka maeneo mbalimbali nchini. Kuna mabouncer wengine walitoka Dar es Salaam, kuna mabouncer wengine walitoka Tunduma, na kuna mabouncer wengine walitoka Mbeya. Na majina tunayo, tunayahifadhi kwa ajili ya shughuli ya ufuatiliaji. Na mabouncer hawa, jambo ambalo walilifanya jingine sasa, walipofika pale kwenye eneo la tukio, jambo la kwanza ilikuwa ni kunyang'anya simu za wenye nyumba. Na ukilifuatilia jambo hili, maana yake ni kwamba walikuwa na nia ovu. Ni bahati tu kwamba mmoja kati ya wakazi pale ambaye alikuwa ni mgeni, alikuwa na simu yake, akaanza kupiga simu, na watu hawa sio raia wa Tanzania, sio wa Tanzania, ni wageni. Kwa hiyo habari badala ya kupelekwa polisi, kwa sababu yule aliyekuwa na simu hana simu ya polisi wa hapa, zilipelekwa ubalozi. Kwa hiyo taarifa sisi tukazipata kutoka ubalozi mpaka zikamfikia OCD. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hili ni tendo la kihalifu ambalo mimi kama mkuu wa wilaya nililani sana, kwa sababu wao kama kweli wako kwenye sheria, walitakiwa sasa wafate utaratibu wa kisheria kwamba baada ya hukumu watoe zile siku 14, siku 14 zile sasa kwa ajili ya kumwandaa huyu kutoka, na kama sio kutoka basi ni kukata rufaa, kwa sababu masuala ya mahakama tunayafahamu wote huwa hayana amri moja. Baada ya hapo, Kama asingekata rufaa basi maana yake ni kwamba wangetoa siku 7 za kuja kumuondoa kwa nguvu kama angekuwa bado amekatalia mle ndani. Lakini wametekeleza jambo hili kinyume na utaratibu, kwa sababu mabaunsa wale walikuwa wamekuja kwa ajili ya kuwadhuru wale watu. Na kiukweli ni kwamba sisi tunaliona ni jambo baya, kwa sababu huyu ni mwekezaji na Tanzania inahamasisha uwekezaji. Sasa unapohamasisha uwekezaji alafu unawavuruga wawekezaji, maana yake nini? Kwa kweli kama mkuu wa wilaya tunalaani, kama kamati ya ulinzi na usalama tumekaa asubuhi, tumejadili jambo hili, tumekubaliana kwamba sisi hatukubaliani na hilo. Na kiukweli ni kwamba jambo hili tumeiachia jeshi la polisi na Wizara ya Mambo ya Ndani iweze kulifuatilia kwa undani kabisa. Na ni jambo la kusikitisha kidogo, kwa sababu wanaotajwa kwenye jambo hili wengine walikuwa waandamizi wa viongozi waandamizi wa serikali. Lawrence Masha alikuwa ni waziri tena wa Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa isije akawa anatumia influence yake kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kufanya uhalifu. Kwa hiyo nadhani Wizara ya Mambo ya Ndani waangalie vizuri mienendo ya huyu kiongozi. Sio jambo zuri hata kidogo, kwa sababu kwa uandamizi wake aliokuwa nao serikalini alikuwa anatakiwa kujua sheria kwamba zinatakiwa zifanyweje. Sasa kufanya uvamizi kwa kutumia mabaunsa kwenye makazi ya mtu ambaye sio Mtanzania, maana yake ni kwamba anaichonganisha Tanzania na nchi nyingine, kwa sababu huyu mtu atalalamika kule kwake, kule kwao alikotoka. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli sisi kama serikali ya wilaya hatujafurahishwa nalo na tunalilaani na tunatoa rai kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba linalisimamia jambo hili vizuri. Tunashukuru kwamba jeshi la polisi walichukua hatua haraka, walienda wakawakamata, waliwaweka ndani, lakini kwa sababu dhamana ni haki ya mtu, basi wako kwenye dhamana. Lakini hivi tunavyoongea, RCO pamoja na vyombo vyake wako hapo wanaendelea kufuatilia jambo hili, lakini kwa kweli tunahitaji jeshi la polisi lifanye kazi yake kwa weledi na kwa ukamilifu kuhakikisha kwamba haki inafuatwa, hata kama walikuwa wale na haki. Jambo hili halikutakiwa kutekelezwa kwanza kipindi cha weekend. Tunavyofahamu sisi ni kwamba unapokuwa na eviction order unatakiwa kuifanya siku za kazi, sio siku za weekend wala sio siku za sikukuu. Kwa kweli ni makosa mengi yamefanyika katika tukio hili, na tunasikitika kwamba waliolifanya ni viongozi walioshawahi kuwa viongozi waandamizi, na wengine wanatajwa kwamba ni watu ambao wako kwenye vyombo vya serikali, vyombo vya umma ambavyo ni viongozi waandamizi mpaka sasa. Kwa hiyo nadhani mimi kama mkuu wa wilaya sijafurahishwa na kitendo hiki, ninakilaani na ninaomba kabisa, natoa rai kwa jeshi la polisi wafanye kazi yao ya kuhakikisha kwamba haki inafuatwa ili kuleta mustakabali mzuri katika kusimamia sheria. Serikali yetu inajitanabaisha kwamba ni serikali inayoongozwa kwa kufuata sheria. Tufate sheria hata kama tuna haki, basi tuwe na subira, sheria ifuatwe.
Naam, kama ndo kwanza mtazamaji anatazama hivi sasa, angependa kufahamu hasa mgogoro uliopo ni kati ya nani na nani, na Lawrence Masha yuko mwanasheria wa upande gani?
Yeah, kimsingi ni kwamba tumejaribu kufuatilia sasa baada ya kupata habari hizi ni kwamba upo mgogoro kati ya Rungwe Avocado na Robert Cruz. Robert Cruz huko nyuma, kwa maelezo tunayoyapata ni kwamba alikuwa mtumishi wa Rungwe Avocado, na katika utumishi wake ni kwamba alipewa makazi kama mkurugenzi kwenye eneo ambalo ni la Rungwe Avocado. Sasa wanadaiana nini? Kwa sababu ni jambo ambalo liko mahakamani, mimi siwezi kulizungumza sana, lakini katika ugomvi wao sasa ni kwamba Robert Cruz aliondolewa utumishi kwenye kampuni ya Rungwe Avocado, lakini hakutaka kuachia makazi kwa sababu kwa maelezo ni kwamba kuna haki alikuwa anazidai. Sasa kama kuna haki alikuwa anazidai na ameshindwa mahakamani, basi ni swala la kwamba tuone sheria zinafuatwa sasa ili katika kutekeleza hili. Lakini kingine ambacho ninakiona ambacho ni kiko kidogo mimi sielewi vizuri kwamba amri iliyotoka imetoka CMA, sio mahakama ile ile mahakama yenyewe, ni ile Commission for Mediation and Arbitration, kwamba ni masuala ya maridhiano kazini. Sasa tunajaribu kuangalia sasa kwamba CMA na nyumba vina uhusiano gani? Nadhani ni swala ambalo sisi hatuwezi kulisemea sana kwa sababu ni swala la kimahakama. Polisi watafanya, maana sisi tunaloliangalia pale Ni zile jinai zilizofanyika pale. Kiutaratibu ni kwamba mtu unapokwenda kufanya eviction, polisi wanakuwepo kule kuangalia usalama wa pande zote mbili. Inapotokea kwamba kuna resistance, huwa kuna ku retreat, yani kwamba unaahirisha zoezi lile halafu unarejea nyuma kwa yule ambaye ametoa amri ile ili hatua nyingine zichukuliwe.